Kwa hiyo nimeweka extract from 2025 financials mpaka wakati Swissport anaripoti matokeo ndo aliwaalert shareholders wake kwamba competition has started, kama ulivyoona kwenye numbers na kwenye margins, kipindi ambacho mapato yake yanaendelea kuwa suppressed.
I can imagine vile walivyokuwa scared, maanake mpaka kufika kuchukua uamuzi wa kutuma hichi kinoti kwa watu si mchezo.
Eh. Kwa hiyo hapo ndo sasa ndo kwa naweza kusema ndo ulikuwa mwanzo wa mwisho wa mavuno makubwa sana ambayo wawekezaji wengi walifaidi kwenye hii kampuni ya Swissport. So kama unavyojua tangu Swissport iliingia sokoni 2023 kwenye bei ya kuanzia shilingi 225, na ndio kampuni ya kwanza ambayo iliwaonjesha utamu wa kuwekeza kwenye hisa wawekezaji, kwa sababu walionunua kwenye IPO 225 ilipoingia sokoni muda mchache sana ilifika 400, nafikiri wengine ilienda mpaka mara tatu. Kwa hiyo unaingiza milioni 5, milioni 5, baada ya muda kidogo tunakwambia zile milioni 5 ulizoweka sasa hivi ni milioni 15. Kuna wengine walikuwa wanashtuka ni kwamba haiwezekani, hii ni biashara gani ya namna hii? Lakini ndio mambo ya sokoni. Sometimes unaweza ukaumia, lakini sometimes ukagain. Na imeenda hivyo, ilipofika 2014 15 bei ya Swissport ilishuka mpaka shilingi 7,200. Sasa hapo you can imagine mtu ambaye amenunua kwa shilingi hata 500, bei imepanda mpaka shilingi 7,200. Unaona ni jinsi gani ambavyo sokoni imewanufaisha watu wengi sana, japo sasa hivi imeshuka, nafikiri Aurelia utaconfirm, nafikiri ina trade around shilingi 1,200 kwa sasa hivi.